Ya mbali haiui nyoka, eh? Lakini fimbo ya kwetu sisi ya polisi ya mbali ina uwezo kuua nyoka. Mtu anayeshabikia mwendo kama ni abiria kawaida, tujulisheni, jamani, humu ndani kwenye gari yangu kuna mtu anashabikia mwendo. Wamiliki wengine wanashabikia mwendo, yani huo ni ushabiki wa mwendo. Sasa interest ya biashara yake isije ikapelekea watu wengine wawe hatarini katika maisha yao, sawa? Simu zetu mnazo, tujulisheni kwa message tu, kwa mimi naendesha gari fulani, lakini tajiri yangu anashabikia mwendo 1 2 3, sisi tutamfika. Hizo ni taarifa fiche, bila kumjulisha kwamba ni nani ametujulisha, lakini tutamfikia, na tukimfikia tutakachokifanya yeye ndio atakuja kueleza kwamba tumefanya nini. Umeelewa vizuri? Yeah. Mnashuhudia ajali zinajitokeza, zinasababisha maisha ya watu wanapotea, zinasababisha watu wanapata ulemavu, zinaharibu system nzima maisha ya watu kwa sababu ya uzembe. Hakuna ajali ambayo inatokea bila kusababishwa na uzembe wa kitu fulani. Ajali kweli zinatokea, mengine magari haya yanaweza kuwa limepasuka tairi na nini, lakini most tairi inapasuka kutokana na mwendo. Nataka niwaambie, watu wamechoka kulia, watu wamechoka kulia, wamechoka kusononeka kuhusiana na ndugu zao ambao wanapoteza maisha, wanapata ulemavu. Nitakaye mkamata, nimekuja kuambia leo, nitakaye mkamata katika eneo la mwendo kasi, nitakaye mkamata katika eneo la overtaking za hovyo hovyo, nitamshughulikia zaidi ya kawaida. Yaani nitashughulika naye kweli kweli.